Ya wilaya ya Geita mkoani Geita imedaiwa kushindwa kupata ufumbuzi tatizo la ubadhirifu wa fedha na mali za kijiji cha Senga kama inavyolalamikiwa na wananchi hao, na kufikia kufunga ofisi ya kijiji hicho hadi hapo watakapopata ufumbuzi juu ya maswali yao. Hata hivyo, katika hali ambayo hawakuitarajia, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Ali Kidwaka ametishia kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha ofisi hiyo ya kijiji inafunguliwa haraka ili iweze kuendelea na kazi zake kama kawaida. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inafafanua zaidi.
Hatua hiyo inafuatia mkurugenzi huyo wa halmashauri kushindwa kutoa majibu ya maswali ya wanakijiji hao aliyoulizwa katika mkutano wa hadhara ulioitishwa kwenye viwanja vya soko kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo ambalo limesababisha kuendelea kufungwa kwa ofisi ya kijiji hicho kwa muda sasa. Wananchi hao wanashinikiza uongozi wa serikali ya kijiji ulioongozwa na mwenyekiti wao kujiuzulu ili kutoa fursa ya uchunguzi wa mali za kijiji zilizopotea katika mazingira ya kutatanisha na hatua zichukuliwe dhidi ya wahusika.
Lengo letu na sababu zetu za msingi ni soko la kijiji. Soko la kijiji miaka miwili hatujasomewa mapato na matumizi, na ndiyo maana tuliamua kufunga ofisi hii kama jamii kwa sababu hiyo. Baada ya kumhoji mwenyekiti wetu, alisimama na kusema anaahirisha mkutano na akatusambaa hapa.
Kikao hiki sio suluhisho la kumrudisha mwenyekiti madarakani, kwa sababu bado tuna wasiwasi naye.
Nakuuliza ndugu mkurugenzi, pesa ya ruzuku ya kijiji cha Senga haitokagi? Hata kweli nimekuuliza miaka 5, huu tunaenda wa sita, mabilioni mangapi? Mbona hutaki kuongea?
Kufunga ofisi ni makosa kisheria. Kuna watu wamekuwa wamefunga hiyo ofisi kwa muda mrefu, lakini napenda kuwajulisha kuanzia sasa hivi ni vema mtu ukawa na tatizo ukalileta swala lile ofisini kuliko kufunga ofisi.
Kufungwa kwa ofisi za serikali katika wilaya ya Geita limekuwa ni jambo la kawaida Geita, ambapo hivi karibuni wananchi wa kijiji cha Ibondo kata ya Katuro nao walifunga zahanati ya kijiji hicho kwa madai ya kukithiri kwa vitendo vya kuombwa rushwa na watumishi wa zahanati hiyo. David Ramadhan, Channel 10.
Ni